Ndugu Islam, Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah akionyesha utukufu wa ilmu na umuhimu wake asema: al-ilmu ta'amul qalb wa sharabuhu wa dawa'uhu fahayatuhu mawqufatun ala dhalik fa idha faqada al-qalb al-ilm fahuwa mayitun.
Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah akionyesha utukufu wa ilmu na umuhimu wake asema, al-ilmu ta'amul qalb wa dawa'uhu fahayatuhu mawqufatun ala dhalik fa idha faqada al-qalb al-ilm fahuwa.
Ibn al-Qayyim rahimahullah asema al-ilm ta'amul qalb, elimu ni chakula cha moyo. Nyoyo za waja wa Allah subhanahu wa ta'ala zahitajia elimu kwa ajili ya kupata uhai. Al-ilmu ta'amul qalb wa sharabuhu, kadhalika pia na kinywaji chake ni elimu, wa dawauhu, na dawa yake ni elimu. Na moyo wote ambao kwamba hauna elimu, fahayatuhu mawqufatun ala dhalik, ina maana maisha ya nyoyo za waja wa Allah subhanahu wa ta'ala hayawezi kuendelea na kusonga mbele pasipo na ilmu. Ndio akasema rahimahullah, fa idha faqada alqalbu alilma fahuwa mayitun, na moyo wa mja unapokosa elimu basi moyo kama ule unakuwa maiti. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuhitajie elimu. Kadhalika Imam Ahmad rahimahullah asema annasu ila alilmi ahwaju minhum ila at-ta'ami wash-sharab lianna ar-rajula yahtaju ila at-ta'ami wash-sharabi fi al-yawmi marratan aw marratayn wa hajatuhu ila al-ilmi bi'adadi anfasihi. Asema watu kuhitajia elimu, Waislamu katika kule kuhitajia elimu wanahitajia zaidi hata kuliko kula na kunywa. Maana mwanadamu huhitajia kula na kunywa katika siku mara moja ama mara mbili. Wa hajatuhu ila alilmi biadadi anfasihi, lakini haja yake kutokamana na elimu ni kwa kadri ya pumzi zake. Maadamu yopumua, maadamu yupo hai, basi atambue kuwa yuhitajia elimu, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake walivyoelekeza. Jambo la kwanza ni Muislamu ajue, ajifunze, asiingie katika ibada kabla ya kuisoma, asifanye chochote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, asizungumze chochote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka ajifunze. Jambo la kwanza ajifunze, maana mwenye kufanya ibada pasipo na ilmu kuharibu kwake ni kwingi kuliko kutengeneza, kama alivyosema Al-Khalifatu Rashid Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah, man abada Allah bighairi ilmin kana ma yufsidu akthara mimma yuslih, yule ambaye kwamba atamwabudu Allah pasipo na elimu kuharibu kwake itakuwa ni kwingi kuliko kutengeneza. Kwa hivyo ndugu Muislamu, ibada yoyote ambayo kwamba wafaa uifanye, kabla hujaifanya ibada kama ile lazima ujifunze. Kabla ya kuswali, kabla ya kufunga, kabla ya kufanya lolote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala lazima ujifunze.